Iko Nini. So kaa kuna msee amekuwa kitrend hapa Kenya, ni buda anaitwa Sudi. And Sudi tumemzoea, like every time Sudi ana trend, inakuwa ana trendigi juu ya stories za politics. But for the first time tumejua even Sudi needs love. Unajua Sudi needs love. So kuna dem fulani alibaki amepost a photo, and kwa hiyo photo alikuwa ameandika tu mine. Dem mwenyewe anaitwa Masi Masai Nashipai. So huyu Masi na Masai Nashipai anakuwaga somehow big on Twitter. And when she posted the photo, ni photo kama ameshikana na mikono na msee fulani, alafu so amecircle the saa, na si saa cheap kama hii, unajua. So hii saa imekuwa circled, and unajuaga nikiwa hapa iko nini nakuaga like the sort of person that I normally talk about these politicians and their flashy lifestyles and their flashy watches. So this is that sort of watch. Ukisikia niki criticize the president's watch, utasikia nimecriticize maybe another person who's close to the president, anakuaga nani, au boy mwingine anaitwa nani, Murkomen. But pia kuna boy fulani ashaendaga kwa show ya Obinna akasema that yuko na two watches zile alikuwa gifted na one watch ni 17 million shillings. Na ni boy gani na bonga juu yake? Ni Oscar Sudi. So dem anaitwa Masi Masai vile alipost picha, wasee waka circle. They circled the phone and everyone started saying it's Sudi. And when they started saying it's Sudi, of course kutakuwa na a certain level of backlash, ile wasee watakuwa like z z z, hii haiwezi kuwa ni Sudi. And then kaa kuna kuwaga na boy fulani ule aliamwaga yeye na gava hawatai have peace. Ni raya inaitwa nani, Kibet Bull. So Kibet Bull akabaki amesema you can use the birthmark. And this is where it's tricky, man. Like literally if you zoom in on the hand that has imeshikana na hand ya udem, on the other side ukiangalia mkono ya Sudi una notice jo Sudi yuko na the same sort of birthmark kwa mkono, ama I don't know kama ni birthmark, but yuko nako ka dot kwa mkono. So it's safe to say Sudi, like damn man. And of course simblame, like this is one of the things that I'd rather a trend na story zake za kila anatumia deki yake kufanya than a trend ya vile anatumia taxpayers money yetu kufanya. So yes, alafu wasome go as far as I think kuna mse fulani anaitwa Richie 254 alishare the same girl ka wamesimama pahali na Sudi. Alafu pia wasee wakashare Sudi kame nini the exact same watch. And remember, hii si Casio, it's not the sort of watch that every Tom whose dick is hairy has. This is the sort of watch that very few people in Kenya can afford, and very few people in Kenya can end up like spending on. So yeah, hii raya waga na kadot kwa mkono, sasa tumeenda up tukijua juu dem. And what can I say? Kuna wasatangalia dem mwenyewe baki wamemcriticize of this and this, but I think in life you use what you have. You use what you have. Yes. So kama ile kitu uko nayo ni sehemu nyeti, na sehemu nyeti inaweza baki imekutoa from this level to this level, itumie. So utadu, cause utakuwa huku nje na principles zako, alafu life itakuonyesha hakuna principles hapa. So good dem, mi all naweza sema ni all the best man, najua. And yeah, so at least tumeenda up tukijua that Sudi iko out here. Of course Sudi anakuwaga ni msee kasko wrong, hii rahisi inakuwaga iko married tayari, but inakuonyeshaga vile ukiwa na do unajileta tu na hakuna mtu ujali. Alafu unapata kama vienyeji wanakuwaga submissive design, hata huyu mwingine akiingia kwa equation wanakaa mingi. I think ni ile rapture joke ati huyu kama unaambua huyu ni mwenzako, alafu mwenzako anaingia hivi na anaanza kuchapa life kwa nini. So udem alikuwa ametweet mine. That's another thing ile niko sure ira inashindwa mine tena jo, yeah? Okay, but sehemu nyeti wacha zibaki zimetumika vile zinafaa kutumika, cause sehemu nyeti zisipotumika kuna level fulani ile pia unaweza kuwa disrespected, ile unashindwa kutendaje. Kuna boy mmoja anaitwa Daddy Mato, tulikuwa tumebonga juu yake na Matata, tukibonga juu ya the element of emotional ama physical abuse ile alikuwa accused of. And one of the things that he talked about was ile tunasemaga emotional damage. Alikuwa anasema kuna udem, like the wife alikuwa married to, yeye alimwambia wacha nimquote, alikuwa amesema Physical intimacy was non-existent in the marriage. She used to tell me that when she sees my male member, she gets traumatized. Damn. Okay, how is a man supposed to recover from that? Sikia hiyo jo. Dem anakuambia jo akicheki deki yako anakuwa traumatized. Hapa ni vile naweza sema literally this is the scenario where you end up saying that ndoa ni kuvumilia. 'Cause kama sikuvumilia, dem akikwambia hivyo unafaa tu kufungua mlango na ujipe shughuli. Najua there is nothing to discuss. There is mimi unaniambia hivyo alafu nafungua tu mlango na baki nimejipea shughuli. But I don't know what happened I come to this story, because this is a sort of story that musemaga these very public marriages were gonna very public splits, and I always feel like the publicity were not good for marriage. Like marriage inafaa kuwa this very intimate affair and inakuwaga inafaa kuwa private to a certain level, but na feeling kuna watu wamekam and they've been lied to that the only way kufanya vitu ni ku make sure that everyone knows like what's happening, and with that comes the pressure of what's supposed to happen here. We are always supposed to be happy, and since we always post each other, people expect us to post each other, na tusipoanza kujipost kutakuwa na mtu atabaki ameuliza like, hey, hawa tuko ni ile acha kupostiana, did something happen? And then a whole scandal starts with that. So yeah, I found that to be super interesting. It come to story na nini, story na old Daddy Marto and the insult that alipata. Like damn, I don't know if personally naweza baki nimesurvive that insult. But still, tukitoka kwa story za mapenzi, wacha tuende kwa story za do. Kumekuwa na hii what can I say, like conspiracy theory that boy fulani alibaki ameput out there that I found to be super interesting. So the biggest headline hii wiki, apart from of course Kenya kushinda game, tulishinda ile on Sunday, that is, alafu Ruto akabaki ametoa 42 million. Another story that was making headlines was kuna boy alibaki ameshinda jackpot, and the jackpot was 424 million shillings. You see, that's a lot of money, and this money had been ilikuwa imetafutwa for some time and finally ikapatikana. So one of the things that were shared was the CEO wa SportPesa akidungia boy fulani anaitwa Boni Kamau kumwambia that ameshinda hiyo do.
Halo?
Hello. Yes.
Eh, Boni. Vipi?
Poa.
Uko wapi sahi?
Mimi niko Ol Kalou, niko wapi jamaa?
Uko Wax?
Si ndio?
Unajua nani anakupigia? Ni nani?
Karauri.
Ndio huyo sasa.
Eh.
Hii sasa ni sauti yangu. Mimi ndio nakupigia.
What?
Sasa
Nzuri sana mheshimiwa, acha kwanza nikuaddress vile inatakikana.
hata captain inatosha. Sasa unafanya job gani huko? Kwa sababu nafikiri hiyo biashara wewe ndio sasa utainunua.
Mimi
Sasa
wacha tusinunue juu ninakuwa na biashara yangu.
Okay, lakini sasa.
Okay, he called. Damn, man, I'd not analyzed the call, but if you bet on a jackpot and there are 17 games, and as I'm saying, maybe huyu boy mwingine ndiye amebaki ameput these thoughts in my head. But if you bet on a jackpot and you've won 17 games, someone calls you and they're asking you uko wapi, because hizi games huishaga when, maybe I'm wrong, but the last time nilibet kwa hizi games I think was naishaga Sunday night. Did that change? So what time was this call made? Was it made on Sunday night? And if it was Sunday night, why was he still at work? So I don't know. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia LemFi. And why? LemFi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia LemFi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day. Ama unaweza tuma 2 million In one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your LemFi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your LemFi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code IKONINI, kwa kutumia promo code IKONINI kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. But maybe kwa unashindwa kwa nini nabonga juu ya hii story, wacha ni kutake back to boy fulani, alafu we'll come back to hii story ya Karauri when you have this other guy's perspective. So hii boy ilikuwa ni SportPesa mega jackpot of 424 million scam exposed. This is what happened. So kuna boy fulani yuko na his own conspiracy theory, but yeah, wacha tumsikize.
Wana youth, naona kuna wengine washaingia trap ya SportPesa ati mega jackpot ishakuliwa. Now let me tell you the truth. This is what happened. Mega jackpot ilikuwa ishafika 424 million. And then watu wenye walikuwa na bet ni wachache sana juu kuna watu walikuwa washaanza kugundua mega jackpot hukuwa scam kutoka SportPesa irudi. So what they did, they had to fix a winner, wamdanganyilie, and then ili waone ama sales zitapanda.
There's a certain level of truth to this, eh? Mi ni msee nishai bet kwa hiyo mega jackpot. Yes, I know, I know, I know it's stupid. I know, man. What was I thinking? I don't know. I was thinking if you don't play you can't win. That's what I was thinking. So nishai ninige. But at some point, of course, you try 1, 2, 3 times, unaona hujashinda, alafu unailenga, najua. So, and I know a lot of people wale walilenga. There's a point where people used to talk about the jackpot, the jackpot, the jackpot, and that story just ended. So I know nowadays it's not as many people who bet as siku za kwanza. Siku za kwanza people used to be really excited. Then especially after uboy anaitwa Abisai kushinda, now people got even more excited about it. But then your hype ikakam ikaisha, ikaisha, ikaisha. I think especially when SportPesa exited the market, coming back was hard because I think even the minimum bet yao inakuwaga high compared to hizi zingine. So they ended up losing people with that. And so I understand uboy kusema that the customers are not as many as they used to be. Acha tuendelee.
And then kitu ingine mnafaa muangalie, hii jackpot imeshindwa wakati tuna approach Premier League, wakati tuko games za CHAN. Sales huko SportPesa zimepungua, but lazima wangefix hiyo mega jackpot ili tukirudi EPL isiwahi ishindwa ikiwa mingi, ishindwe ikiwa ndogo. That's business. It is all a con game. If you want to bet, hata iliwekelee Man U ama Chelsea kichwa ikiwa peke yake, utaona kabisa kabisa hii pesa imeenda vizuri tu ama umekula vizuri. Kubet mega jackpot ni scam. It is the same scam kama Aviator, na nitaishi kuwaambia. Hata ili ununue kakuota na huko ukunywe ulale. Unabet aje mega jackpot?
Oh shit, that was interesting. But yeah, now coming back to Karauri, I want to know, unajua, one thing I'll say, I'm not a behaviorologist and I'm not what, but I think that there has to be a certain level of excitement when you've won the jackpot. The few times that I participated in a jackpot, nakumbuka kuna siku moja ile I think out of ilikuwaga siku za 13 games, and out of those 13 games, I think I'd gotten like 8 games right, and they were like, you needed to get at least 11 games ndio baki umepenya. And by the time kwa kumebaki one game, nilikuwa nishapata 10 games, so I had 10 over 13. And I remember staying and staying and staying, and you have to stay, and umekuwa hapo umekaza rasa, umekaza nini, ndio baki umeshinda. So this is what I don't understand about hii call ya Karauri. Like, at what point did it happen? Because if this person has won a jackpot, they know they've won the jackpot. The only thing they are wondering is, have they won it alone ama are they splitting it with someone? Because ni mke watu wawili na mmeishinda, mna splitting hiyo pesa. But why did it look like he was being informed? But I don't know. Maybe I'm overthinking because of this other dude. As I said, sijui, did I participate? No. Do I know? Do I have a dog in the fight? No. But I just feel like it's an interesting story.
Lakini sasa tutaketi tupange vile tutafanya, kwa sababu sasa niko na habari ingine. Hata unajua nimekungoja kupigia mtu hii simu nafikiri saa miaka kaa 5. Sasa wewe ndio umeshinda mega jackpot bana. 424 million 660,000 shillings.
Yes.
Unasikiaje?
Damn. 424 million 626 million. You are have $3 million. You're literally in the top what percent of the world. Wacha tuone. Ukiwa na $3 million, uko kwa what percentage of the world's richest? If I'm not wrong, kwa world, not America or not what is it called? Not Singapore. 3 million should put you in the top 1% of the world. Wacha niangalie top 1%, because don't forget we're talking about the world, not a specific country. Top 1% of the world. Iko kwa what? How much do the top 1% of the world? To put it in perspective, the top 1% in terms of wealth possess a net worth above $770,000. Skia. So someone calls you and tells you that you are in the top 1% of the world and you are not excited, and you bet on a jackpot and you don't know the results. Like, what's happening here, man? Like, I don't know. And as I keep saying, this is I've become a conspiracy theorist because of whom say alikuwa Twitter. Like, have no dog in this fight, man. I don't know what happened. Maybe this guy is just like that. Kuna wase waga hawako excited, like, 'cause mimi nitakuwa hapo like, hey, Mwafreeka, tumeangalia video ya 7 AM hatujakuona. Tumeangalia video ya 10 AM tumeona Ian the Rapture. Tumeangalia video 1 PM hatukuoni bwana. Uko wapi wewe? Like, alafu the next unaniona place kama nashinda kwa nini muitaga Maldives. Maldives ilikuwaga Ian. 'Cause hata nilinotice hata itagwe Maldives ni Maldives apparently. I don't know. Naweza taka kujua kwa sababu kwa ground anahitaji. And by hiyo time tachiki niko Maldives. Niko hapo jo. Ma hiyo design ya Ian niko Maldives. Niko tu, yes, just here diving. Yeah. So I didn't feel any excitement in this guy's voice. So I don't know. I don't know. Maybe it's me who's overthinking it and think that if you end up with this level of wealth, you'd be super excited and there'll be a certain level of excitement and you'd know. You'd know. Hakuna vile you're betting on a jackpot and you win the first game, the second game, the third game, because at some point you'll check.
660,000 shillings.
Yes.
Unasikiaje? Kwani hauna furaha?
Ni sasa unajua kwa mwanaume unajua ingekuwa yani nimeumbwa vitu tofauti sana. Mimi hivyo tu ndio naweza sema. Na vitu zingine ni God, hata huwezi jua. Yani wacha tu tuseme ni God. Mimi ni mtu tofauti sana.
Bele uko na bahati sana. Ni kama hata nikwambie, unajua hii tax ilikuwa ya kukata winnings.
Ni God.
Hata umepata hii jackpot saa zile hiyo sheria imetolewa. So hii pesa yote inaingia kwa mfuko yako.
Kwa
Mimi nimekupigia kuambia congratulations.
Thank you.
Pia mimi
Okay, I don't know, man. The Karauri is more excited than this guy. But amesema he's different, so maybe he's different, man. Like I keep saying, I don't know, man. Like, how would I react? I'd lose my shit. I'd lose my shit. Umeshinda ile accent yangu ya kijaka ile waga nimefight ndio ni survive Nairobi itatokea. Niko, shida zako zote wameisha. Shida wangu, shida wamekufa. Nani niko na deni yake, pangeni line. Then raya 424 zisimame ziko kila mtu yuko na niko na milioni yake moja moja, sawa? Okay, endeni kwa lawyer, mtafute lawyer, sue me na hepa. But yeah,
Thank you.
niko na hiyo furaha yako. Nilikuwa nangoja sana mtu hapa at least ashike hii jackpot. Imekaa sana sana sana.
Enyewe imekaa.
Na kwa hivyo congratulations sana from mimi na SportPesa team yetu si wote. Unajua
so So if I was part of the SportPesa team, I'd not have released this call. I don't think the call was necessary. This call has done nothing but fuel the speculation that the jackpot is not what we think it is. And maybe the jackpot is what you think it is. Maybe this is one of the guys who's super unmoved by money. And yeah, because me 440 million, man. 424 million. Damn. Damn, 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 damn. Where would I go? What would I do? Would I still do Iko Nini? I don't know, man. I enjoy Iko Nini. I enjoy it a lot, so I'd still do that. Would it be this Studio Z? Kunaweza kuwa na camera angles mingi jo. Should like, hey, ile camera angle imeconcentrate na kiatu ya Mwafu sana. Mwafu alikuwa anasema hizi vaa Gucci. Si useme vaa hii kiatu sinafanana na ile kiatu ya Murkomen. Okay, siwezi nunua upuzi kama hiyo. That was just a joke, a bad joke. But yeah, I don't know. If you still participate kwa jackpot, you never know, man. You can still win it. There's nothing that's impossible in this world. It's a game of probabilities. At the fact that we are alive, we won a lottery, the lottery of life. So that means that someone can win the jackpot. And if Boni Kamau alishinda, because that's what we are supposed to believe, that Boni Kamau won. Congratulations to Boni Kamau. The next thing, Boni, man, just show some certain level of excitement. And also, I just want to know when was the call made and when was the last game ya jackpot, because with that in mind, let me check. Kitambo jackpot ilikuwa inaishaga usiku. I remember it would end on Sunday night. So by Sunday night, we used to know who has won. But right now, we are not, hatuko kwa nini, hatuko kwa, what's it called? We are not in that, like hakuna a lot of games happening. So maybe that's the reason why watu hawajui. So naweza taka kucheki mega jackpot inaanza Sunday. Okay, Sunday 9:30. When's the last game ya mega jackpot? Yes, inaisha Sunday at 9:30 p.m. So this means that someone should have known by the previous night that they've won the jackpot, but somehow they didn't know. So what happened? Mimi sijui. Kila najua ni Yesu Kristo. Najua nilipotea nikakuwa mtu mbaya. Watu wakishinda vitu wanasema ni wewe tu. Nituandike na jackpot, nitasifu jina yako siku zote. Nitasema wewe ni Bwana. No didi. Iko Nini.